Ahlan wa sahlan wa marhaba, hujambo na karibu mtazamaji ama mwanagenzi katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Ni kipindi ambacho kwacho twaletea kila kaski kwa minajili ya kukuelimisha ili uweze kuyafahamu mambo mengi yanayohusiana na lugha nyenzi kwayo takrima Kiswahili. Basi ni kipindi ambacho kwacho mwaletewa naye Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha nyenzi tasnia Kiswahili. Natumai popote pale ulipo ungarange ya mvule, kwangu mie mzima hadidi ja kitawi cha mkarara. Nashukuru Maulana kwa kuninesha na kunipa siha anuai. Basi kama kawa jinsi ujuavyo katika kipindi hiki, bila shaka natumai umekwisha nini, umekwisha jitayarisha aula, na bila shaka muda usiokadiria tutakuwa tukifanya nini, nitakuwa nikiwachambulia kile ambacho kwacho nilikuwa nimewadokezea kaski hii, ama kile ambacho kwacho nilikuwa nimefanya nini, nimejitayarisha nacho, mtazamaji ama mwanagenzi ambaye sasa hivi wanitazama. Kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho twakipeperusha kupitia mtandao wako upendao, mtandao wa YouTube. Basi ingia mle katika YouTube channel Kubasu Wanyonyi. Vile vile usahau fika kuwa tuna mtandao wa TikTok, ingia mle TikTok Mwalimu Kubasu, na bila shaka utanipata kwa njia ya muktadha, na nami nitafanya nini? Ufanye nini? Utakuwa unafanya nini? Utakuwa una like, view, subscribe, na pia ikiwezekana ushare, mtazamaji, like, view, subscribe and share, na mambo yatakuwa aula au shadidi. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, ni kipindi ambacho kwacho bila shaka twaletea kwa manufaa ya kuweza nini, ili uweze kuelimika mambo mengi sana. Iwapo una swali, tafadhali waweza tuma nini, waweza tuma swali lako kupitia katika mtandao huo wa nini, wa YouTube pale, ama katika mtandao wa TikTok kuuliza swali lako, nami nitasakura sakura kisha nitekeleze chochote kile ambacho kwacho utakuwa wanidokezea mle ndani, na mambo yatakuwa aula sana. Vile vile waweza tumia nambari zangu kwazo za rukoni iwapo unahitaji mwelekeo wa kurufai, labda unahitaji nini, mafundisho ya kibinafsi, yani private coaching, ama mwelekeo wa kibinafsi, bila shaka nitatekeleza kulingana matakwa yako, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Nambari zangu kwazo za rukono ni 0792865747, au vile vile waweza tumia 0783710638 na mambo yatakuwa aula. Basi bila kupoteza muda, kumbuka fika kuwa kaski hii ni kaski ya Alhamisi, ni kaski ambayo tunataka tuangazie uchambuzi wa insha, na katika insha kumbuka fika kuwa wiki iliyopita tuliweza kuangazia jinsi ya kuandika insha kwayo hotuba, na niliweza kuwaelezea, niliweza kuwapa maelezo bayana, niliwaelekezea fika kuwa hotuba ni maelezo maalum yanayotolewa na hatibu mbele ya hadhira, na katika hadhira niliwadokezea fika kuwa hadhira pia huitwa hadhara, au ni wale wasikilizaji, wale ambao wameketi kitako na wa tayari ama wanasikiliza hotuba yako, yale ambayo kwa bila shaka unawadokezea, ambayo huenda yakawa manufaa kwayo takrima, kwayo tamrini, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Kisha baadaye niliwadokezea fika kuwa katika uandishi wa hotuba, hotuba tuna aina tatu kwazo za hotuba. Aina ya kwanza ya hotuba niliwadokezea fika kuwa ni hotuba halisi. Kisha aina ya pili ya hotuba ni hotuba wasilishi, alafu mwisho tuliweza kuangazia hotuba ya taarifa. Basi mwanagenzi, nilisema hotuba halisi ni ile hotuba ambayo haihitaji alama za kufungua wala za kufunga. Unapoanza, anza tu moja kwa moja kwa kutaja hadhira yako kwa kuzingatia itifaki au muala, ambayo bila shaka utaanza na yule aliye na cheo cha juu, ukiteremka kaditadi yule aliye na cheo cha chini. Na kisha baadaye pia ukikamilisha hotuba yako, kamilisha, usikamilishe kwa alama za kufunga, mtazamaji. Na hiyo hotuba bila shaka mara nyingi utasikia ukiambiwa wewe ni nani? Wewe ni mwanafunzi wa darasa la 8 uliyefanya mtihani katika au wa kitaifa, umechaguliwa kutoa hotuba ya mwisho shuleni kwa niaba ya wanafunzi wenzako. Andika hotuba hiyo. Basi hiyo ni hotuba ambayo haihitaji alama za kufungua wala kufunga. Kisha hotuba ile wasilishi nilisema fika kuwa ni hotuba ambaye labda utaambiwa, fika kuwa chukulia kuwa wewe ni mtu fulani ama umealikwa katika shule jirani kuzungumza na wanafunzi wenzako kuhusu nini? Ama tuseme utaambiwa fika kuwa ilikuwa siku ya wazazi na elimu shuleni. Basi andika hotuba iliyotolewa Na mwalimu mkuu. Hiyo ni hotuba ambayo ni ya mwalimu mkuu, mtazamaji, ambaye si yako, lakini unaandika hotuba ile iliyotolewa na mwalimu mkuu. Basi hiyo ni hotuba ambayo itahitaji uanze kwa alama za kufungua, kisha mwisho ukikamilisha utafunga ama utakamilisha kwa alama za kufunga, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, kwa sababu ni maneno yaliyosema na mtu fulani, lakini sasa unajiakilisha ama unachukua nafsi yake au nafasi yake, mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama. Na kile kitu ambacho ningependa nikudokezee tafadhali, wanagenzi au wanafunzi mara nyingi ukanganyikiwa katika uandishi wa insha hotuba. Ukiambiwa hotuba yoyote utakayoandika, iwe ni hotuba halisi, hotuba wasilishi au hotuba ya taarifa, tafadhali chukulia ni wewe ndiye umepewa hiyo nafasi, hata kama sio hotuba yako ambayo hotuba halisi wajua ni rahisi kuandika, kwa sababu unaambiwa wewe ni mwanafunzi wa gredi ya 8 ama wa kidato cha 4 aliyefanya mtihani wa kitaifa. Kisha andika hotuba ama umechaguliwa kuandika hotuba ama kutoa hotuba kwa niaba ya wanafunzi wenzako, basi andika hotuba hiyo. Ni hotuba ambayo ni rahisi bila shaka, kwa sababu unajua hapo utakuwa unazungumza ni wewe sasa ndio unazungumza na hadhira. Na ile hotuba ambayo huwa inakanganya sana, ukanganya sana wanagenzi au wanafunzi ni ile hotuba ambayo ni hotuba wasilishi ambayo unaambiwa andika hotuba iliyotolewa na rais katika siku ya nini? Siku ya Jamhuri. Kumbuka fika kwa ni hotuba hapo unapoambiwa utoe hotuba iliyotolewa na rais, tafadhali ni hotuba ambayo inahitaji uanze kwa alama za kufungua, kisha ukikamilisha utamaliza kwa alama ya kufunga. Na bila shaka lile jambo ambalo nimesema limefanya niyazungumzia hayo ni fika kuwa wapata fika kuwa mwanafunzi umeambiwa fika kuwa chukulia wewe ni mtu fulani, mwanafunzi ataanza mara nyingi kukanganyikiwa, anaanza kujieleza ama kutoa maelezo yasiyofaa katika uandishi hiyo ya hotuba. Utasikia mwanafunzi akisema oh, sijui mara rais aliingia, baada ya rais kuingia sijui akatulaki ama akatusabahi, baada ya kutusabahi sijui rais akafanya nini, tukamkaribisha kwa mikono miwili, vifijo na nderemo, sijui baadaye ikawa hivi na hivi, akaketi. Baada ya kuketi dakika kidogo tena akasimama akaanza kuongea. Tafadhali mwanagenzi au mwanafunzi, iwapo utapewa hotuba yoyote ile utakayoandikiwa, ni hotuba halisi, wasilishi au hotuba ya taarifa, chukulia wewe ndio mtu yule ambaye nini. Tafadhali, iwapo wewe umeambia chukulia rais, basi wewe ndiye rais, umepewa hiyo fursa ama umepewa hiyo nyadhifa. Tafadhali sasa wewe ndio rais, ongea jinsi ambavyo rais alizungumza au angezungumza. Tafadhali wacha kutuelezea sijui rais alisema hivi, ni wewe sasa ndiye rais. Tafadhali umepewa hilo jukumu kwa rais siku hiyo. Tafadhali sasa jivunie na ukubali kweli wewe ni rais, na uzungumze mambo yale ambayo unafikiri rais angezungumza au uzungumza. Tafadhali sema mimi kama mimi, tafadhali usianze kusema ati alifanya sijui rais alini. Wewe ndiye rais tafadhali, wewe ndiwe rais tafadhali, mwanagenzi. Narejelea tena kwa sababu nimefanya utafiti mwingi sana na nimegundua fika kwa wanafunzi wanakanganyikiwa sana, hawana mwelekeo katika uandishi wa insha ya hotuba, hasa ile hotuba ambayo unaambia fika kwa chukulia wewe ni mtu fulani, chukulia wewe ni chifu, chukulia wewe ni mzee wa kijiji. Tafadhali usianze kusema sijui mzee huyo, wewe ndiye sasa mzee tafadhali, na utaongea kama huyo mzee tafadhali. Wewe ndiye mzee, sio mtu mwingine. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, sitapoteza muda, nataka tu tuangazie mambo muhimu ya kuzingatiwa katika uandishi wa insha za hotuba. Mambo muhimu, kuradhi, muhimu ya kuzingatiwa ama ya kuzingatiwa. Wajua kuna wakati huwa na haraka sana kulingana na muda. Sasa waweza pata huenda labda nimeandika neno fulani na sijalikamilisha. Kama jana kuna neno niliandika, lilikuwa neno gani? Pambajio. Na bila shaka sikulikamilisha, ilikuwa pambajio. Pambajio, kuna jinsi ambavyo sijui niliandika pambaji, sielewi, lakini sikulikamilisha, ambayo nilikuwa nadokeza kwa ni sehemu iliyotengwa maalum kwa minajili ya kusubiria wanakosubiria wagonjwa ili kupata huduma kabla ya kuhudumiwa. Basi hayo tu nilikuwa na nini tu narekebisha marekebisho kidogo, mtazamaji. Basi mambo muhimu ya kuzingatiwa katika hotuba. Basi mwanagenzi, tuna mambo muhimu ambayo kwayo shati Watu dokezea fika kuwa ni sharti uweze kuyazingatia katika uandishi wa insha ya hotuba. Mambo hayo ni mengi, lakini tutaangazia tu machache tu kulingana na muda, tutaendelea sana. Jambo la kwanza ambalo kwalo sharti uweze kuzingatia katika uandishi wa hotuba, jambo la kwanza ambalo tunadokezea fika kuwa unafaa uangazie ni nini? Unapotaja hadhira yako au hadhara yako, tafadhali zingatia nini? Zingatia itifaki. Katika kuzingatia kwayo itifaki ni ile hali ambayo kwayo tunadokezea fika kuwa unapotaja ile hadhira ama wasikilizaji wako, anza na yule aliye na cheo cha juu tafadhali. Na hapo tutafanya hivyo iwapo unafahamu kwayo takrima hadhira yako na nini na mazingira yako. Mtazamaji, lazima uwe unafahamu mazingira, ujue unatoa hotuba ukiwa wapi. Iwapo we unatoa hotuba ukiwa shuleni, we labda ni mwanafunzi, basi yule aliye na cheo cha juu atakuwa nani? Atakuwa aidha mwalimu mkuu au mkurugenzi mkuu, italingana pia ni aina gani kwayo ya shule. Iwapo ni shule za kibinafsi, mara nyingi tuanza na mkurugenzi mkuu, ambayo utaanza na mkurugenzi mkuu, kisha unafanya nini? Unaweka koma, kisha ufuate na mwalimu mkuu, uweke koma, kaimu wa mwalimu mkuu, mwalimu mwandamizi, walimu, wazazi, wana nini, kabla ya wanafunzi uende kwa viranja, kisha baada ya viranja pamoja na wanafunzi wote kwa jumla. Hamjambo. Baada ya kutaja hadhira yako kwa kuzingatia itifaki, kuanzia yule aliye na cheo cha juu hadi aliye na cheo cha chini, tafadhali toa salamu zako, wajulie hadhira yako hali, kwa sababu tunadokezea fika kwa ile hadhira huko umefanya nini, hamna yeyote labda yule ambaye labda ama sio wote ulikuwa nao umeshinda nao mchana wote kaditadi usiku kucha, tafadhali basi ni vyema kuwajulie hali ili angaa pia wawe na furaha gaya. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, basi baada ya kutaja hadhira yako kwa kuzingatia itifaki, wafanye nini? Wajulie hali tafadhali, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Nikipeana tu mfano tu, labda utaanza labda hivi, utaanza afisa wa elimu, afisa wa elimu, afisa, na uanze kwa herufi kubwa tafadhali, afisa wa elimu, wa elimu, afisa wa elimu. Kisha tuwadokezea kwa kuwa katika kutaja ama kutambua hadhira yako ni vyema ufanye nini? Utaje jina lake. Ni jambo muhimu sana uweze kutaja jina lake pamoja na cheo chake. Na unapotaja jina pamoja na cheo, hakikisha cheo chake waanze kwa herufi kubwa, vile vile jina lake lianze kwa herufi kubwa. Basi afisa wa elimu wilayani, wilayani, koma, kisha useme Mheshimiwa Bwana William Shihanda. Uanze kwa herufi kubwa mheshimiwa, Mheshimiwa Bwana William Shihanda, Mheshimiwa Bwana William Shihanda, Bwana William Shihanda. Hii pia utaanza kwa herufi kubwa Shihanda, kisha weke koma, alafu taje mwingine, mwenyekiti wa halmashauri ya shule Mheshimiwa Bi Zenu Kirumbizi, uweke koma, halafu utaje wengine wapo kunao, mwalimu mkuu Bwana Tembo Makali, naibu wa mwalimu mkuu Bi Caroline Lwanga, wazazi, walimu na wanafunzi, hamjambo. Basi natumai mtazamaji, vivyo ndivyo kwavyo yahitaji ufanye nini, utaje hadhira yako. Kwa basi hiyo utasema afisa walimu mkuu Mheshimiwa Bwana William Shihanda, koma, kisha uendelee hivyo, utaje mwingine iwapo kuna wengine. Mwenyekiti wa halmashauri ya shule, utasema mwenyekiti wa halmashauri ya shule, utaanza kwa herufi kubwa mwenyekiti. Cheo chake lazima uanze kwa herufi mwenyekiti wa halmashauri, halmashauri ya shule tafadhali, halmashauri ya shule, ya shule, kisha weka koma, halafu taje nini? Taja cheo chake pamoja na nini ama nini yake. Basi utasema ukishataja cheo halmashauri ya shule, mheshimiwa, hiyo ni tajriba yake sasa. Nini mheshimiwa, mheshimiwa, Bi Zenu, Bi Zenu kwa herufi kubwa wanze Zenu Kirumbizi. Kirumbizi, mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama. Kisha iwapo kuna nini unaweza sema mwalimu mkuu, kisha mwalimu mkuu, mwalimu mkuu, mwalimu mkuu, kisha Bwana Tembo, Bwana Tembo, mwalimu mkuu Bwana Tembo Makali, Bwana Tembo Makali. Kisha utaje vivyo hivyo, utaje naibu wa mwalimu mkuu Bi Caroline Lwanga, wazazi, walimu na wanafunzi wote kwa jumla. Kisha utoe salamu, hamjambo. Basi wacha nikamilishe tu mfano mmoja ili mwanagenzi, kwa manufaa ya mwanagenzi au mwanafunzi ambaye sasa hivi anitazama. Basi twaendelea, utaendelea kwa kusema, kwa kutaja nani. Sasa tuende kwa naibu wa mwalimu mkuu, naibu wa mwalimu mkuu Bi Linet Lwanga, Bi Linet Lwanga. Kisha utaje, ukishataja wazazi, walimu na wanafunzi. Wazazi, nuanze kwa herufi kubwa tafadhali. Wazazi, walimu na wanafunzi, na wanafunzi, na wanafunzi tafadhali. Kisha baada ya kutaja na wanafunzi, weka koma, toa salamu zako. Hamjambo, hamjambo. Kisha weka alama ya kiulizi tafadhali mwanafunzi. Ukishatoa salamu weka alama ya kiulizi. Tafadhali usije tena ukaanze kujirejelea useme oh, mara baada ya kutoa salamu, baada ya kuwasalimu sijui walinijibu hatujambo. Tafadhali hayo hayahitajiki katika uandishi wa insha. Wewe ukishatoa salamu zako, utoe salamu zako kwazo hamjambo, ama waweza tumia, italingana ni wakati upi. Pia unaweza tumia sabalheri au masalheri. Iwapo ni asubuhi utatumia sabalheri, iwapo ni jioni watumia masalheri, iwapo nini waweza tumia salamu zozote zile za kidini, kwa mfano salamu alaikum, ama utumie nini Bwana asifiwe. Hizo zote ni salamu zinakubalika, lakini mara nyingi hupenda kumdokezea mwanagenzi au mwanafunzi ambaye anatazama fika kwa zoea kutumia salamu hamjambo, ili usije ukakanganyikiwe, kwa sababu wengine mtu labda unaweza tumia sabalheri na labda ni jioni, bila shaka utakuwa umekanganyikiwa ama hujielewi, mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama. Basi zoea kutumia salamu hamjambo ambao wakilisha wengi, kwa sababu ni wengi, na bila shaka uweke alama ya kiulizi na mambo yatakuwa aula sana. Baada ya kutoa salamu zako, tafadhali shukuru hadhira yako kwa kufika kwenye mkutano, kwa sababu wengi wao wameacha kazi zao wakaja kusikiliza kile utakachowadokezea, sio eti hao kuona kazi tafadhali. Na kwa sababu kulingana na ile heshima au taadhima walionayo kwayo kwako, basi wakaamua waache kazi zao ambazo kwazo walikuwa wanatekeleza ama walifaa watekeleze, waje angalau wakusikilize mtazamaji. Basi ni vyema kushukuru hadhira yako kwa kufika kwenye mkutano. Chambilecho wahedi walio kulukuntu. Basi utasema vipi? Nashukuru nyote kwa kufika kwenye mkutano. Chambilecho wahedi walio kulikuntu, kubali wito ila kataa uitwalo iwapo halina maslani nawe. Bila shaka hapo utakuwa umeshukuru hadhira. Baada ya kushukuru hadhira, basi utaenda moja kwa moja uelezee matakwa yako ya kuitisha mkutano. Hapo sasa utaanza kuzungumza, na katika kuzungumza ni wewe utakuwa unazungumza, sio mtu mwingine. Hata kama umeambiwa andika hotuba iliyotolewa na mwalimu mkuu, tafadhali uende sasa mwalimu mkuu na zungumza kama mwalimu mkuu tafadhali, mwanagenzi au mwanafunzi ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi jambo la pili, insha za hotuba tuwadokezea fika kuwa huandikwa katika kauli ya usemi halisi. Insha za hotuba huandikwa katika kauli ya nini? Usemi halisi. Hilo ni jambo la pili ambalo kwalo sharti mwanagenzi lafaa alifahamu kwalo takrima kwayo tamrini.
Basi nimesema jambo la pili. Jambo la kwanza, andika hotuba kwa kuzingatia itifaki. Zingatia itifaki, zingatia itifaki, itifaki. Hapo utataja kwanza yule aliye na cheo cha juu kaditadi aliye na cheo cha chini, itifaki. Kisha jambo la pili, andika hotuba kwa usemi ama insha za hotuba huandikwa katika kauli ya usemi halisi. Huandikwa katika kauli ya usemi halisi, usemi halisi, mtazamaji. Lakini nimesema sio insha zote za hotuba, ni moja tu ambayo kwa hairuhusiwi uandike katika kauli ya usemi halisi, ambayo ni hotuba ya nini halisi, ambayo bila shaka ni wewe mwenyewe utakuwa unaandika. Basi haihitaji alama ya kufungua wala za alama za kufunga. Basi na iwapo hotuba nyingi hapo unaelezea, kwa sababu hotuba nyingi ambazo kwanza huwa mnapewa mwandike huwa ni hotuba ambayo inahitaji alama za kufungua kisha alama za kufunga. Basi tunadokezea kwa mara nyingi huchukuliwa kama maneno halisi yaliyosemwa na nani, na msemaji. Hivyo basi katika hotuba mara nyingi utatumia alama za kufungua na zile za kufunga iwapo sasa, kwa sababu ni wewe mwenyewe, ni wewe ndio unazungumza, sio nini. Ukiambia chukulia ni mtu fulani, ni wewe ndio unazungumza. Basi ijapokuwa sasa tunatumia hii alama kuashiria kwa maneno haya kwa yako, ni wewe, ni kwa vile te umefanya nini, unaongea kwa niaba ya mtu yule mwengi ambaye bila shaka alifaa zungumze ama aliweza kuzungumza. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, basi utaanza kwa alama za kufungua kisha utafunga kuashiria kuwa unazungumza kwa niaba yake, japokuwa si maneno yako, lakini unazungumza kwa niaba yake, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Kisha wakati uliopo ndio hutumiwa mara kwa mara. Jambo la tatu, wakati uliopo, wakati uliopo ndio hutumiwa mara kwa mara, ndio hutumiwa mara kwa mara, mara kwa mara. Basi sitapoteza muda, mara kwa mara. Tunadokezea kwa mara nyingi unapotoa hotuba mwanagenzi, hakikisha wakati uliopo ndio utawala katika nini, katika hotuba yako, kwa sababu maneno ya msemaji, na hivyo basi huwa yanasemwa kwa wakati uliopo ambao utatumia kiambishi na kuashiria kuwa ni wakati uliopo na wakati huu ama wakati huu wa sasa, ambayo kwayo ndio kwayo utawala, mtazamaji ambaye sasa hivyo huyo anitazama. Japokuwa tunadokezea kwa mazungumzo, ingawa mara nyingi huwa nadra sana ukitumia wakati wa mazoea, ambayo pia tunaambiwa kwa ni vyema utumie, lakini huwa ni nadra sana, sio rahisi sana, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Kwa mfano utasikia unapotoa hotuba mara nyingi utazungumzia, utakuwa unasema, utakuwa wasema ama watoa matamshi kama haya: ninawahakikishia ya kwamba nitatimiza ahadi yangu. Mara nyingi wasikia hata wale wanasiasa wanapozungumza, wasikia wakizungumza hivyo. Ninaamini ya kwamba baadhi ama bidii huleta ufanisi. Ninaamini. Tafadhali utasema nitaamini, tafadhali lazima uzungumzie wakati uliopo. Ninawaombea fanaka na heri. Basi msikilizaji, natumai umeweza ama mtazamaji, natumai umeweza kubaini ama kuyafahamu yale ambayo nawadokezea. Tunaambiwa kwa wakati uliopita na wakati ujao hutumika tu iwapo kuna jambo linalorejelewa au kana jambo linalorejelewa iwapo kuna jambo ambalo kwalo unaahidi kutekeleza, basi utatumia wakati uliopita na wakati ujao, mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama, lakini huwa ni nadra nadra sana. Kisha kitu kingine ambacho kwacho shati uweze kulifahamu, lugha inayotumika ni shati iwe lugha yenye adabu, lugha yenye adabu na heshima. Tafadhali unapoongea na wasikilizaji wako ama hadhira yako, tafadhali wazungumzie katika lugha ya adabu na lugha wanaelewa kwa njia ya muktadha sana. Usiende pale uanze kutumia maneno magumu ambayo kwayo labda kuna wengine hawaelewi. Kumbuka hadhira uwepo na watu wengi sana, labda kuna wale ambao huenda hawafahamu vizuri Kiswahili, basi zungumza lugha nyepesi ambayo bila shaka kama lugha ya nathari ambayo kwao wataweza kuelewa, na iwe ni lugha yenye adabu na Heshima, usianze kutupatupa pale upiaro au matusi tafadhali, maana ukianza hivyo hamna yeyote yule atakaye kusikiliza, ama wakikusikiliza watavumilia tu, lakini siku nyingine ukiitisha mkutano, mtazamaji, hawezi wakahudhuria kwa sababu unakaa mtu mwenye mabezo ama dharau. Tafadhali mtazamaji ambaye sasa hivi basi fanya nini? Heshimu hadhira yako tafadhali, wape heshima na au taadhima kwa njia inayofaa. Kisha maswali ya balagha pia tuwadokezea fika kwa hutumiwa. Maswali ya balagha ni maswali ambayo bila shaka huwa yanaulizwa lakini hayahitaji majibu. Ni maswali ambayo kwa bila shaka hutolewa kwa minajili ya kutaka nini? Kwa minajili ni hali tu ya kuchochea au kuamsha hisia za wale wasikilizaji ili wazingatie yanayozungumziwa kwa nini? Kwa hamasa. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, sio ati ni maswali ambayo yanahitaji yajibiwe tafadhali, ni maswali balagha, yani katika lugha ya Kimombo twaisema, twaita rhetorical questions. Mtazamaji, haya ni maswali ambayo tunaambia fika kwa zoea kuyatumia katika uandishi wa insha ya hotuba ili kuchochea ama kuamsha hisia za wale wasikilizaji ili wazingatie yale yanayozungumzia au unayoyazungumzia kwa nini? Kwa hamasa. Kwa mfano utasema vipi? Ni mzazi yupi asiyetaka mtoto wake apite mtihani? Ni mzazi yupi asiyetaka mtoto wake apite mtihani? Basi hamna mzazi ambaye atafanya nini? Atainuka ama atainua mkono wake na kusema fika kwa kweli yeye hahitaji mtoto wake afanikiwe. Haya tu ni maswali ambayo unajaribu kuamsha hisia zao ili waweze kuzingatia yale ambayo unawadokezea kwa hamasa. Kuna wengine utaweza sema ni akina nani wasiofurahi wanapopata ufanisi maishani? Hamna yeyote yule atakayejitolea ama atakayejitokeza na sema yeye ndio hafurahii. Tafadhali, tangu lini jifa moja likanjika chungu? Hayo ni baadhi ya maswali balagha ambayo kwayo sharti uweze kuyatumia. Kisha basi maswali balagha hutumika. Alafu mwisho kabisa nafsi ya kwanza na ya pili ndizo hutumika, mtazamaji ambaye sasa hivi unatazama. Basi katika uandishi wa insha za hotuba hakikisha watumia nafsi ya kwanza, yani mimi, ambayo bila shaka huwakilishwa na wingi, ambayo wingi wake huwa ni sisi, ambayo bila shaka huwasilishwa na nini? Na tu, mimi ni, kisha sisi tu, iwapo mko wengi. Nayo nafsi ya pili ambayo hutumika katika hali ya wingi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya watu wengi waliohudhuria, ambayo hulenga nini? Mara nyingi hulenga hadhira, mtazamaji. Basi hizo ndizo nini kwazo hutumika nafsi ya pili, nafsi ya kwanza ambayo ni mimi, alafu nafsi ya pili ambayo hulenga hadhira. Kwa mfano utasema mimi ninasadiki ya kwamba umoja wa nini? Umoja wetu utatupatia ufanisi mkubwa. Mimi ninasadiki ya kwamba umoja wetu utatupa ufanisi mkubwa. Basi mtazamaji, utakapotoa hotuba mara nyingi zungumzia nafsi ya nini? Nafsi ya kwanza na ya pili. Ninawahakikishia ama ninawaambia ukweli kwamba tutafua dafu katika mtihani wetu. Huyo ni mwanafunzi anapozungumza ama mtu yote. Nyinyi nyote mkishirikiana bega kwa bega, mtakuwa mfano wa kielekezo kizuri kwa vizazi vyenu. Hapo sasa unairejelea hadhira, wale wasikilizaji, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, ama waweza sema mkichagua ama mkinichagua mbunge wenu, huyo sasa ni mwana siasa yazungumza, nitawafanyia ni maendeleo mengi. Basi mwanagenzi au mwanafunzi ambaye sasa hivi yuanitazama, hizo ndizo nafsi ambazo kwazo mara nyingi uweze zitumie katika uandishi wako kwayo wa hotuba. Na basi sitaki nipoteze muda kwa sababu muda umeipa kisogo. Natumai umeweza kuyazingatia ama umeweza kuelimika kuhusiana na mambo mengi ambayo kwayo huzingatia katika uandishi wa insha nini? Insha ya hotuba. Na basi nashukuru kwa wakati wako, kwa kuitikia mwito wangu chambilecho wahedi waliokulikuntu kubali wito ila kataa uitwali wapo halina maslani nawe. Basi kaditadi tamati nangangu nashusha kwa mhanjamu kedekede mtimani mwangu. Natumai twatiana mbonini majaliwa ya Manani. Chambilecho wahedi waliokulikuntu, kilicho na mwanzo, mtazamaji au mwanagenzi, huwa na mwisho. Na basi muwe na wakati usiokuwa na bugdha wala mishemishe kaditadi tutakapofalikiana inshallah. Nikikamilisha, nakamilisha kwa msemo usemao vipi? Mwenda tezi na omo, marejeo ni ngamani, wama nyumbani nyumbani ingawa pangoni. Tafakari hayo mtazamaji, kaditadi tutakapofalikiana katika kipindi kijacho inshallah. Wassalam.